Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Uwezekano wa mshambuliaji hatari nchini Tanzania ambaye ni raia wa Congo DRC Fiston Kalala Pele Mayele kusalia kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho amekitumikia kwa misimu miwili, msimu wa 2021-22 lakini msimu wa 22-23 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara akiwa amefunga magoli 33, ambapo msimu wa kwanza alifunga magoli 16, msimu wa pili akawa amefunga magoli 17 na kuibuka kuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika akawa amefunga magoli 7 na kuibuka kuwa mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2022-23. Uwezekano wa nyota huyo kusalia kwenye kikosi cha wananchi ni mdogo sana kwa sababu ameshindwa kuridhia ile ofa ambayo imewekwa mezani na Dar es Salaam Young Africans, ambapo wanahitaji kumpa shilingi milioni 35 kama mshahara wake, lakini pia wampe signing fee ya milioni 150 ili aweze kusaini kandarasi ya miaka miwili, ambapo mkataba wake sasa utakuwa unasomeka unamalizika 2028. Uongozi wa Fiston Mayele umetia ngumu huku kidai kuwa una ofa kubwa zaidi ya hiyo, na hiyo fedha ambayo Yanga wameitaja haitoshelezi na ile thamani ambayo mchezaji wao anayo kwa hivi sasa, wakieleza kuwa wana ofa kutoka Uarabuni ambapo Fiston Mayele atakuwa anapokea zaidi ya shilingi milioni 100 kama sehemu ya mshahara wake, lakini pia ya Yanga itamuuza mchezaji huyo kwa takriban shilingi bilioni 2 fedha za Kitanzania, ambapo wanatakiwa kumuuza mchezaji huyo kwa hiyo timu ya Uarabuni. Kwa hiyo ni kama vile Dar es Salaam Young Africans wako njiani kwenda kutema bungo, huku ukielezwa kuwa wameshaanza kuangalia mbadala wa mchezaji mwingine ambaye atakuwa ni mchezaji kutoka Afrika ya Kusini, lakini pia naye atakuwa ni mshambuliaji ili aweze kuja kuziba nafasi ambayo Fiston Mayele ataiacha kwenye klabu ya Yanga. Lakini pia siku ya jana Dar es Salaam Young Africans walimtambulisha winga wao hatari pia kutoka pale nchini Kongo, Maxi Mpia Nzengeli ambaye ametokea AS Maniema, alikuwa ni nahodha wa timu hiyo, lakini pia aliwahi kuwa MVP wa ligi ya Kongo kwa msimu 2020 2021, huku kwa msimu ulioisha 2022-23 Maxi Mpia Nzengeli aliingia kwenye kikosi bora ligi ya Kongo ingawa timu yake haikubeba ubingwa. Maxi Nzengeli amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuwatumikia wananchi, ambapo mkataba wake utamalizika mwaka 2026, na ikiwa kama ataonyesha kiwango kizuri basi huenda akaongezewa mkataba wa miaka mingine. Nyota huyo ana miaka 23 na anajiunga na klabu ya Yanga akitokea pale AS Maniema, ambapo yeye pia mwenyewe alikuwa ameshawaaga mashabiki na wapenzi wa timu hiyo tangia mwezi ulioisha. Kwa hiyo ni dili ambalo lilikuwa linafahamika kwamba Maxi Mpia Nzengeli atajiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, ingawa pia mahasimu wao Dar es Salaam Young Africans Simba Sport Club walikuwa wakihitaji saini ya winga huyo, lakini kwa Yanga wamefanikiwa baada ya kuongeza fedha ambayo Simba walikuwa hawajaifikia. Kwa update zaidi kuhusiana na habari zote za usajili usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kule tunakuwekea update zote kuhusiana na masuala ya usajili kila saa, kila dakika kwa kadri ambavyo inatufikia mezani kwetu.